Nilikitaka nikuibie siri mpenzi ulikinitazama. Suma Furniture. Hawa ni watengenezaji vizuri kabisa, tena wanatengeneza vitu vya ndani kwa maofisi, sehemu mbalimbali vyenye ubora. Tena hawa wao walikitengeneza na miti ya zamani. So mbao mbao nyeupe hizi, hii misoswa mlikienda kuchukua mbao nyeupe siku mbili basi chaga mambo yamekuwa mengi, kitanda kimeporomoka chini, mnafanya kama mnateremka tukaze. Vitanda vya kamba kumbe vya mbao. Lakini ukikimbilia Suma Furniture pale, ulikipata kitanda hicho bwana wewe. Kama hauna mtoto utakuja kumpata mtoto, mtoto atalisi na mtoto mwenzake alikipata mtoto atakuja mtoto mwenzake atalisi na mtoto mwenzake. Maana yake imara vitu vyao. Lakini nikwambie tu sio vitanda tu. Pale walikitengeneza kila bidhaa ulikiitaka wewe. Yaani wale wana product mbalimbali. Njoo kusema bwana wewe. Wana vitanda wana masofa ya mbone, wana dressing table wa. Lakini etos we nilishangaa kuona kitanda cha matairi kinavutwa alafu baadaye kinarudishwa kwa sofa. Suma wakorofi hawa. Changamkia fursa. Lakini nikwambie wewe ulikisozwa, wewe ulikisema ba pale Suma wale wajeda baliki nikafua makofi, watanirusha kichula chula. Kimbilia fursa. Pale wapo kwa sababu ya bidhaa tu na wale watu wa kawaida kama ulivyokawa wewe. Sio tukielewana lakini wengine walikisema wanawauzia watu wa serikalini, muongo. Mimi juzi pale nilikitoka kununua nini? Nilitaka kusema nimetoka kununua nini? Yaani nilikienda kuona furniture zao. Ziko nzuri za kuvutia. Bwana wewe changamkia fursa. Alafu kibaya zaidi kumbe Suma wamesoswa. Kitu cha milioni 4 ulikilipa nusu nusu. Kama viwanja vya Chanika vile, kama ukitaka kulipa awamu mbili tatu, wanakimbilia vitanda vya mbone. Sasa nyinyi nunueni vitanda vya chaga 4 5 pale zinachaga karibia 12. Unaluka luka wewe na familia yako, lakini asikwambie tu kitanda kishuki. Nyinyi ankeni nyinyi msilalie vitanda vya mtaani. Suma JKT twende. Suma JKT bwana wewe wana vitu vya mbone. Kimbilia, acha ulofa wewe. Mimi nilikuwa nikuwafikishia habari tu ninaenda mwituni.